Tuseme ni hongera kwa serikali, lakini tuitazame moja kwa moja kwamba sasa maandalizi haya kwenye nazungumza misheni 300, kwa maana Waafrika milioni 300 wanakwenda kuguswa kwenye mkutano huo.
Ndiyo.
Maandalizi haya yakoje kwa mtazamaji ambaye pengine hajapata taarifa hii hasa?
Asante sana, nashukuru watangazaji awali yote kutupa hii nafasi ya kuja kutoa taarifa kuhusu maandalizi ya mkutano mkubwa kabisa hapa nchini kwetu kutokea kwa mara ya kwanza, mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika utakaoenda kuzungumzia masuala ya nishati. Haijawahi kutokea kwa Tanzania, lakini haijawahi kutokea kwa Afrika. Lakini sio tu wakuu wa nchi za Afrika, huu mkutano unaenda kuhusisha pia hata baadhi ya mataifa ya Ulaya. Na hii naomba nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipa kipaumbele hii sekta ya nishati. Na sasa tunavyoona hii hapa ni unaona kabisa ni mfano halisi wa kuweza kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa. Kwa hiyo huu mkutano unaenda kukutanisha wakuu wa nchi za Afrika takriban 54, lakini kutokana na Mheshimiwa Rais wetu kuwa kinara katika masuala ya nishati safi ya kupikia, lakini na pia kuendeleza nishati, umeshazungumza TANESCO na REA, kazi kubwa anayofanya. Pia tutakuwa na wageni wengine kutoka mataifa ya Ulaya. Wageni hao ni pamoja na rais wa Brazili, lakini tutakuwa na rais wa Ufaransa, tutakuwa na waziri mkuu wa Canada, waziri mkuu wa Norway, lakini pia tutakuwa na marais wa UAE. Kwa hiyo pamoja na wakuu wa Afrika tutakuwa na wageni wengine pamoja na taasisi mbalimbali. Kama ulivyokuwa umezungumza, lengo kubwa la mkutano huu ni kwenda kuwapatia watu milioni 300 umeme katika bara la Afrika, kwa sababu na ndio tunaita Mission 300, manake watu milioni 300 katika kipindi cha miaka 5 wanatakiwa wapate hii nishati ya umeme. Kama ulivyosema takriban watu milioni 600 katika bara la Afrika hawana umeme, na imeonekana kwamba katika kuharakisha upatikanaji wa umeme basi tuje na mpango mahususi, na huu mpango mahususi ndio tunaosema sasa Mission 300 katika kipindi cha miaka 5 2025 mpaka 2030 basi tuwafikie watu milioni 300. Sasa katika mpango huu Tanzania tunaenda kunufaika na mpango huu kwa sababu ni nchi 14 za Afrika ambazo zinaenda kuanza utekelezaji wa mpango huu. Nchi zote, marais wote wanakuja, nchi zote zitahusika katika huu mpango, lakini katika kuanza mpango rasmi nchi 14 zitahusika. Tanzania ndio nchi ya kwanza, na Tanzania nayo imechaguliwa katika kutekeleza huu mpango kutokana na kuwa kinara katika masuala ya nishati, kwa maana kwamba upande wa REA tumeshapeleka umeme katika vijiji vyote karibuni, vijiji viko 12,318. Vijiji hivyo vyote kwa sasa hivi vina umeme kwa asilimia nasema 100. Wiki iliyopita tulisema asilimia 99.9, sasa tumemaliza vijiji vyote. Tukitoka kwenye hivi vijiji, mpango uliopo kwenye vitongoji. Kwa hiyo hivi vitongoji, huu mpango wa Mission 300 au Mission 300 ndio nao unaenda kuchagiza katika kupeleka umeme kwenye vitongoji. Tukitoka kwenye vitongoji, kaya kwa kaya, mtu mmoja hadi mtu mmoja, ili kuhakikisha Watanzania wote wanaenda kupata umeme. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ambayo kama nchi tunaanza kunufaika nayo kwamba tunaenda kuharakisha upatikanaji wa umeme, kwa sababu kama sasa hivi takribani watu waliounganishwa na umeme tumeshafikia asilimia 78.4, na tunatarajia sasa ikifika mwaka 2030 asilimia 100 ya upatikanaji wa umeme umefikia. Hiyo ni faida mojawapo, lakini faida nyingine ya huu mkutano kwenye kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na yenyewe kama unavyofahamu mwaka jana mwezi wa 5 Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Huu mkakati unalenga kuwahamisha asilimia 80 ya Watanzania kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya huu mpango, utaenda kuharakisha pia matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Okay, tusalie hapo hapo kwenye nishati safi ya kupikia. Mpaka tokea mkakati umezinduliwa rasmi mwezi wa 5 mpaka sasa hivi kuna maadhimio mengi yamewekwa na baadhi yalikuwa yashaanza kutekelezwa. Tuambie hali ilivyo kwa sasa ili wananchi waweze kufahamu, waone kwamba tunavyoendea mpaka 2034 tuna uhakika wa ile asilimia 80 kutumia kweli nishati safi ya kupikia.
Asante sana, ni kweli tumefanya makongamano mengi sana yenye lengo ya kwanza kutoa elimu kwa Watanzania ili kuweza kupata uelewa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, na makongamano hayo yalikuwa yanalenga sasa kuwasaidia Watanzania kutoka kwenye nishati isiyokuwa safi kwenda kwenye nishati safi.
Na yenyewe haya yote kama ulivyosema yapo kwenye mkakati wa nishati safi ya kupikia, na sehemu kubwa tulikuwa tumeifanya. Sasa hivi utaona kumekuwa na hamasa kubwa sana. Hivi karibuni tulikuwa na tunashukuru sana TBC kwenye Kizimkazi Festival kule Ruangwa tulikuwa pamoja, lakini Zanzibar kule Kizimkazi tulikuwa pamoja pia na tulikuwa na ile Kizimkazi Festival.
Ruangwa. Ndio.
Haya yote yalikuwa yanataka kutuchukua Watanzania kwenda huko. Sasa vitu gani vimefanyika kama unavyouliza? Sasa hivi sehemu kubwa tayari Watanzania wengi wameshama kwenye matumizi ya nishati safi. Tayari tunatumia majiko yanayotumia umeme kidogo, ambayo pia umeme ni nishati safi ya kupikia. Umeweza kuona tumegawa mitungi takriban nchi nzima sasa hivi 452,000, na hiyo mitungi imegawa kwa ruzuku. Katika hiyo mitungi kuna ruzuku kwa maana kwamba kuna punguzo la bei, Watanzania wananufaika na hiyo. Lakini umeweza kuona sasa hivi pia vijijini huko tumeendelea kutoa elimu kwa ajili ya kuacha kutumia mkaa na kuni. Lakini kikubwa kabisa sasa hivi tunakamilisha mkakati wa mawasiliano. Huu mkakati wa mawasiliano unaenda kukamilika katika kipindi cha mwezi mmoja, na baada hapo ndio utakaotumika sasa kwa ajili ya kutoa elimu na kuwatoa hamasa kwa Watanzania. Mbali na hivyo, tunazishirikisha sekta binafsi katika hili swala kwa sababu ni swala kubwa, na tunashukuru sana, umeshuhudia sasa hivi vikundi mbalimbali vya kijamii vya kina mama vimeibuka. Lakini pia wizara yetu ya nishati, serikali kupitia wizara ya nishati, Mheshimiwa wetu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko, umeona mara kadhaa akifanya mikutano mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha, lakini amekuwa akikutana na mamalishe na babalishe katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo kwa nishati safi ya kupikia tunaendelea vizuri, na labda nitoe taarifa kuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuwa kinara. Mwaka jana 2024 2023 kwanza aliweza kushiriki katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi tunaita COP 27, lakini pia mwaka jana pia amekuwa kinara kwenye mkutano ambao ulifanyika Baku, Azerbaijan kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia. Lakini kubwa kabisa la mwaka jana alialikwa rasmi kwenye mkutano wa G20, zile nchi 20 duniani kubwa. Alialikwa rasmi, na katika kualikwa kule kulikuwa na kuzungumzia masuala ya nishati safi ya kupikia. Alizungumzia Mheshimiwa Rais wetu, na nishati safi ya kupikia imewekwa kwenye azimio la dunia. Kwa hiyo umeweza kuona tulianza ndani ya Tanzania, tukaenda Afrika, sasa tupo kimataifa. Kwa hiyo kwenye hii hapa tunaendelea vizuri, na mpango uliopo kama unaosema ikifika 2034 basi asilimia 80 tuwe tumehamia kwenye nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo huu mpango wa Mission 300 ambao tunaenda kuutekeleza wenyewe na una ajenda maalum ya nishati safi ya kupikia kwa ajili ya kusukuma hii ajenda yetu. Lakini sasa hivi tunavyoongea upo asilimia 99.5 katika kuukamilisha. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu alivyouchukua mpaka sasa hivi nia thabiti kabisa ya kutaka huu mradi ukamilike. Kwa hiyo mradi peke yake katika kipindi hiki kifupi umetuongezea takriban megawati 1400. Wenyewe jumla yake ni 2115 jumla ya uwezo wa huu mradi. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea tayari mashine 5 zimeshakamilika kati ya 9, bado mashine 4 ambazo zenyewe zinaendelea kwenye kukamilishwa. Ikifika mwezi wa 5 mradi utakuwa umekamilika. Kwa hiyo tumeongeza kiasi kikubwa sana cha kuzalisha umeme, lakini sio miradi hiyo tu. Hivi karibuni mwaka jana mlishuhudia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na pia waziri wa nishati, aliweka jiwe la msingi kule Malagarasi. Malagarasi kule pia tunazalisha umeme wa maji megawati 49. Lakini pia aliweka jiwe la msingi pale Shinyanga Kishapu.
Naam.
Kwa mara ya kwanza Tanzania inaenda kuwa na mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia jua ambao ndio renewable energy, nishati jadidifu. Megawati 150 tunaanza kwa awamu ya kwanza, megawati 50 tunaenda kwa awamu ya pili megawati 100. Sasa hii imesaidia kuwa na umeme wa kutosha, na tukisha kuwa na umeme wa kutosha maana yake sasa tunaweza tukakidhi mahitaji yote ya ndani katika hali ya kawaida, kwa maana kwamba hakutakuwa na tatizo la upungufu wa umeme. Matatizo yanayotokea, najua hilo ni swali mtauliza na wananchi pia wanauliza, kukatika katika.
Naam, ndio inakuwa inakuja kamishna hiyo.
Nafahamu sana hilo swali.
Kamishna mtanguliza.
Nami nitaka kusema mission 300 itaondoa changamoto ya umeme katika katika.
Ya, nilikuwa najua kabisa mnaelekea huko kwa maana kwamba Umeme upo wa kutosha, lakini mbona tunaona unakatika katika? Ni kweli kabisa. Umeme upo wa kutosha. Kitu chake cha kwanza ni kwamba unasaidia kutokuwepo na mgao wa umeme. Kwa hilo ndio la kwanza, kuwa na umeme wa kutosha. Alafu baadaye tunaenda sasa kuwa na umeme wa uhakika. Tunapokuwa na umeme wa uhakika sasa ndio haya mambo tunayozungumza, miundombinu imeharibika, nguzo imedondoka, waya umekatika, ambapo sasa kama unavyosema Mission 300 nayo inaenda kufanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba maeneo yote ya miundombinu yote ya umeme inaenda kufanyiwa ukarabati ili umeme uwe wa uhakika.
Hizi nchi 14, Kamishna Luoga, pengine ni zipi? Unazitaja nchi 14 ambazo Tanzania kwenye hii misheni 300 na kwenda kuhusika. Pengine si vibaya watu wakazisikia kwa hizo misheni na kabla masuala mengine kufuata, kwa maana hizo nchi ambazo itashiriki 14 za kuja hapa Tanzania.
Asante. Nchi ya kwanza kama nilivyosema sisi wenyewe Tanzania ambayo kinara, lakini pia tuna nchi ya Mali, tuna Burkina Faso, tuna Senegal, tuna Mauritania, tuna Madagascar, tuna Zambia, tuna Malawi, alafu pia tuna Lesotho, tuna Liberia. Kwa hiyo ziko nchi 14 lakini nimezitaja inawezekana hazijatumia, lakini Mali pia, Chad pia ipo, Chad, asante, Chad ipo, Mali ipo pia.
Baadhi, naam. Naam. Chad, na kina Chad wamo. Naam, naam. Aha.
Kwa hiyo hizo nchi zote ndio zinatimia kuwa 14, Tanzania tukiwa kinara.
Aha.
Lakini kama nilivyosema, tunaanza na hizo nchi 14, lakini tumealika marais wote wa nchi zote 54, kwa maana nchi zote za Afrika zinaenda kutekeleza huu mpango.
Naam. Nitakuwepo. Aha. Sasa hapo hapo kwa sababu mtazamaji kila muda anaingia mission 300 Tanzania kwenda kunufaika na mpango huo, lakini pia watu wanajiuliza hapa, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kamishna Luoga, pengine hiki kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu kama ulivyosema maswali yapo mengi, mbona wakati mwingine umeme unazimika unawaka, unazimika unawaka? Tatizo ni upungufu kwa maana hakuna umeme au kitu kingine? Hebu waweke, wewe ni kamishna husika na umeme na nishati jadidifu nchini Tanzania, tatizo ni nini hapa?
Asante. Kwanza hakuna upungufu wa umeme. Ni kujibu swali la kwanza kwamba na alisema pale umeme tunao wa kutosha, takriban 3169 na mahitaji yetu sasa hivi yamefikia megawati 2000. Kwa hiyo unaweza ukaona tuna ziada. Na hii ziada na niwakumbushe ni kwamba hii ziada inatusaidia sisi kufanya matengenezo ya mitambo yetu bila kuwasumbua wateja. Mtakumbuka hapo nyuma kukiwa na mtambo mmoja umeharibika, labda Mtera au umeharibika pale Kidatu, tunakuja tunawaambia jamani, tutoe taarifa kwa umma, kutakuwa na mgao umeme kwa sababu ya mtambo. Lakini nafikiri imepita miaka miwili hamjasikia tangazo kama hilo kwamba au kuwachukua twendeni Kidatu mkaone, twendeni Mtera mkaone, kwa sababu sasa hivi tunapata na kutokana na kuwa na umeme wa kutosha tunapata nafasi ya kufanya matengenezo ya mitambo yetu bila kuathiri upatikanaji. Kwa hiyo la kwanza nitaka nikwambie hakuna upungufu wa umeme na umeme upo wa kutosha. Sasa uli kuzimika zimika na kukatika ili ni kutokana na miundombinu. Miundombinu ambayo kwanza ni ya muda mrefu sana. Mnafahamu hata hapa Dar es Salaam ukipita mikoani kuna nguzo zimekuwa za muda mrefu, nyaya za muda mrefu, zingine zimesongwa na miti. Kwa hiyo kutokana na haya miundombinu kwa muda mrefu kuchoka, tumekuwa na kazi za matengenezo. Zile kazi za matengenezo, kubadilisha nguzo, kubadilisha transformer, kubadilisha nyaya za umeme, inabidi wakati mwingine tulazimike kuzima. Tunazima kwa ajili ya hiyo. Lakini wakati mwingine wateja wanalalamika kwamba mbona umeme umekatika tena. Kuna matukio yanayotokea, miti kuangukia laini za umeme, nyaya za umeme na kukatika, nguzo kudondoka bila taarifa. Kwa hiyo kuna matengenezo yaliyopangwa, kitaalamu tunaita planned maintenance, lakini kuna matengenezo ya dharura, breakdown maintenance. Sasa hii ndio inasababisha haya matatizo ya kutokea. Sasa huu mpango wa Mission 300 tulichokifanya ni kwamba tumeainisha yale matatizo yote, maeneo yote. Maanake kama hapa Dar es Salaam na mikoa mingine pia nafahamu, lakini Dar es Salaam tunafahamu kuna maeneo sugu yenye matatizo. Ukianzia Kigamboni, Kurasini, Temeke, Mbagala huko tunajua ni maeneo sugu, hata katikati ya mji.
Temeke.
Sasa sisi tumeainisha miradi ya kwenda kuondoa hiyo kero ya matatizo sugu ya katika kwa umeme, na miradi hii inaendelea. Nafikiri baadhi yenu mmekuwa mashuhuda, viongozi wetu wa kiserikali, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati amefanya ziara kadhaa hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati amefanya ziara kadhaa hapa Dar es Salaam, ametembelea Kinyerezi, ametembelea Gongo la Mboto, ametembelea Mbagala, na hivi ninavyoongea pale Mbagala tunafunga transformer kubwa kabisa ambayo sasa inaenda kuondoa tatizo la kukatika katika kwa Umeme kwa sehemu kubwa kuanzia Mbagala, Kongowe, maeneo ya Temeke mpaka Kurasini. Lakini na kule Kigamboni kuna miradi inaendelea, Dege tumejenga kituo kipya. Kwa hiyo swala la kukatika katika kwa umeme inatokana na hiyo miundombinu, lakini huu mpango sasa, miradi ile tumeainisha, tumeweka kwenye huu mpango, utekelezaji unaanza.